Ya wengi hawajuagi hivyo. Sasa kama anajua kwamba kuna maisha kabla muziki, afanye tu shughuli zake zingine, aendelee na muziki wake. Mimi ndo maana nampenda sana Alikiba. Anaga time, wewe muongelee, fanye hivi. Hana muda. Yeye anachoangalia kwamba mimi kipato changu tu kinaingiaje. Umeona wasanii wengi wanatupiana vijembe. Sema mimi nasema nao sometimes elimu nayo inasaidia. Umeona bwana. Diamond kwa siwezi kumzungumzia sana, lakini mimi naona sometimes kama naye naona kama akili zake kama haziko sawa, kwa sababu kama mtu unajua kwamba ushakaa na watu wazito na ushajua kabisa huyu ni mwanangu au vipi, mimi ndio nilomtoa, huwezi kukaa kumuongelea.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aendelee kuimba vile, ndio aingie ndani kwetu, atoke na nje kwa watu, ili watu waweze kusikiza muziki wetu wa Tanzania ukoje. Diamond sawa anatuwakilisha, lakini kutuwakilisha kwa Diamond ni kutafuta pesa bro. Sio kutuwakilisha kwamba ijulikane kwamba na sisi Tanzania tuna wasanii. Ushanielewa? Mimi siwezi kusema tu kwamba Diamond anatuwakilisha kwamba ijulikane Tanzania kuna wasanii, kitu ambacho hakiwezekani. Diamond anatuwakilisha kwamba Diamond anavyotuwakilisha yeye, anatuwakilisha yeye kwa ajili ya yeye aweze nini, kupiga pesa, kutafuta hela.
Harmonize ana hit song nyingi, lakini international award, nazungumzia tuzo za kimataifa, hana kabisa, tuzo chache. Hatumuoni hata akipata nomination kwenye tuzo amekuwa ashinde. Nini tatizo kwa Konde Gang?
Hiyo ni kawaida brother. Hiyo yani tunasemaga ni mipango ya Mungu. Ya,
Unaamini katika tuzo?
naamini ipo siku tu. Ya, ipo siku Mungu naye atabless na atapata hizo tunzo. Kwani leo paka wewe unataka kuniambia kwamba rayvanny ile tunzo alichukua kwamba ilikuwa ni mpango wake? Ile ni mpango wa Mungu brother. Kwamba bala leo ni bless mtu fulani, Mungu akambariki akachukua ile tunzo na akaja nayo.
Harmonize anapita njia za Diamond, njia ambazo Diamond alipita nazo kipindi hicho, anatoka na kuna Wema, mastaa kubwa kubwa. Harmonize baada ya kutoka Wasafi ni kama anapita nazo zile zile. Hii kama shabiki unaizungumzia vipi?
Anapita njia kama zi.
Inamaanisha Diamondplatnumz miaka ya nyuma alikuwa na date na mastaa wa Bongo Movie ambao walikuwa na of course ndio walikuwa na wanampush yani kusimama kwenye game na kufuatiliwa na mashabiki wengi, na tukaona Harmonize tangu ametoka Konde Gang imekuwa hivyo, amekuja akatoka kadate na Kajala, akawa na crowd kubwa ya watu, lakini this time tumeona yuko single. Ndio maana baadhi ya mashabiki wanadai kwamba Harmonize amekuwa anapita njia zile ambazo Diamondplatnumz alikuwa akipita kwa miaka hiyo, ambapo alikuwa anafanya vizuri sana kwenye game na still bado anafanya poa.
Ya, kwa Harmonize kupita njia za Diamond, sawa, ni kitu cha kawaida sana. Sawa, ni kitu cha kawaida. Na zamani Harmonize alikuwa na ushamba fulani wa mademu. Ushanielewa, tofauti na sasa hivi. Na ndio maana hata sasa hivi Kajala alivyomzingua, kaambia nenda kama unaenda. Ushanielewa, kwa sababu nimesha kuwa kiakili zaidi. Umeelewa? Diamond na Harmonize kupita njia za Diamond, hiyo ni kawaida kwa sababu hata yeye mwenyewe yani tunasema maji fuata mkondo. Kama baba alikuwa gani tabia yake mbovu, basi hata mtoto naye atakuja atalisi tabia mbovu zile zile. Sasa ili mtoto asilisi tabia mbovu, lazima atoke akajitegemea.
Sawa, unafuatilia muziki wa Diamond, not Diamondplatnumz, unafuatilia muziki wa Harmonize for this time. Harmonize unamuona wapi baada ya miaka kadhaa? Kutokana na tumeona ameachia hit kama I'm Single.
Yule baada ya miaka inayokuja, mimi na imani kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Yaani kama kweli anakaza kwenye game, atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Plus, amini. Yeah.
Harmonize anarusha vijembe kila kukicha. Ni kwamba Harmonize ni mkubwa kuliko management yake ambayo inamsimamia, kwa sababu alipokuwa Wasafi alikuwa ana tabia labda kuingia Insta na kuanza kuwataki watu, lakini this time tunaona Harmonize anaweza akaamka tu akamwataki Diamond. Hii imekaaje? Harmonize ni mkubwa kuliko lebo yake ama management yake ambayo inamsimamia?
Kwani blaza wanaamini kwamba Harmonize akiamka tu anarusha vijembe kwa nani? Kwa Diamond.
Mimi nimekuwa nafuatilia sana. So mimi nikiamka asubuhi cha kwanza ni kupita kwenye Insta stories za baadhi ya wasanii. Harmonize ni miongoni mwa msanii ambaye anaongoza sana kurusha vijembe kwenda kwa upande wa pili. Nazungumzia lebo yake ya zamani. Na hata siku za hivi karibuni tumeona Harmonize akitoa malalamiko yake ya kwamba kuna baadhi ya pesa ambazo wanawadai Wasafi pamoja na kampuni ya mziki.
Umeona, na watu wakajiuliza kwa nini Harmonize asiendi kwenye mamlaka husika kulalamika na kwa nini iwe Insta story?
Ngoja nikwambie kitu kaka Blaza, au vipi? Harmonize kurusha vijembe WCB, sawa. Kwa mimi yani hiyo story kwanza ndo naisikia kwako. Sawa, eh? Ndo naisikia leo hii unayozungumzia. Kwa sababu siwezi mimi kama mimi siwezi kaamini hivyo. Kwa sababu kama wewe unamfuatilia tu Konde umfuatilie na Diamond naye alirusha vijembe kwa mwenzake, unakuwa unakosea kapu. Channel utakuwa kama unafuatilia, fuatilia kote. Mfuatilie Diamond, mfuatilie Konde, ndio uweze kufanyeje? Ndio uweze kukiongelea hicho kitu. Mimi siwezi nikaongelea kitu ambacho sikijui. Kwa sababu labda nimeongelea fulani, nimeongelea simjui, labda nikuongelee sikujui. Lazima niwafuatilie then nifanye nianze kuongelea. Yule kurusha vijembe labda utakuta ba Diamond ndo alianza. Hatujui bifu lao. Ila sasa mimi najua kwamba kwa Konde sidhani, yani sidhani kwa sababu yule mchizi ni mtu ambaye si nikwambiaje. Umeona? Mtu ambaye ni mkimya sana, mpaka unamchokonoa unajua kashachoka. Ndio kama nilivyokuambiaga mwanzo, wakati alivyoondoka kwenda Marekani, alivyorudi, alisikia habari nyingi sana. Sawa, akaona this is too much. Sasa mimi naamua kukaa kimya, alafu then watu wananikuwa wananidiscuss. I make sense. Ngoja mimi mwenyewe nifanyeje? Nitoe madhaifu yangu. Ngoja mwenyewe ni mwanani nimuelezee, nitoe siri zangu za mimi kutoka pale wapi? WCB. Yeah.
Una nini cha ziada cha kumshauri Harmonize?
Mimi cha kumshauri Harmonize aache tu habari za kusikiliza habari za watu, aangalie tu maisha yake, aangalie mziki wake. Umeona, ataweza kufika mbali. Yaani kama alivyosema kwamba anarusha vijembe, basi apunguze hivyo vijembe, aangalie maisha mengi. Kuna maisha kabla ya mziki, unajua blaza. Ya wengi hawajuagi hivyo. Sasa kama anajua kwamba kuna maisha kabla ya mziki, afanye tu shughuli zake zingine, aendelee na mziki wake. Mimi ndio maana nampenda sana Alikiba. Anaga time, wewe muongelee, fanye hivi. Hana muda. Yeye anachoangalia kwamba mimi kipato changu tu kinaingiaje. Umeona, wasanii wengi wanatupia na vijembe. Sema mimi nasema nao, sometimes elimu nayo inasaidia. Umeona bwana? Diamond kwa siwezi kumzungumzia sana, lakini mimi naona sometimes kama naye naona kama akili zake kama haziko sawa, kwa sababu kama mtu unajua kwamba ushakaa na watu wazito na ushajua kabisa huyu ni mwanangu au bibi mimi ndio nilomtoa, huwezi kukaa kumuongelea. Muache ili nao uweze kujivunia. Wengi si wanajua kwamba Diamond nani Konde katolewa na Diamond. Sasa wewe tayari ushatengeneza sifa pale. Kwa hata kama yeye akiendelea kujinadi, kujiongelesha, kuimba majimbo fulani, si majimbo yapi, jifanye kama mjinga, lakini watu wanajua kabisa fulani ndo alimtoa mtu fulani. Umeona bwana? Kwamba Diamond na nani, Diamond ndo alimtoa Harmonize. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi kitu nataka kumshauri Konde asisikize sana maneno ya watu. Akae, afanye mziki, akae tafute maisha yake. Ya hivyo basi.
Mimi niseme asante for your time.
Asante sana.